Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo ada yetu, na leo ni zamu ya kuzidurusu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, na tuko katika babu tauba, mlango unaozungumzia toba, na tutaanza na aya ya 31 inayopatikana katika surati Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi wote enyi waumini ili mpate kufaulu. Hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujub, na amri inahukumilia wajibu. Hivyo kwa mujibu wa aya hii kutubia ni wajibu. Ukitubia utapata thawabu na ukiacha kutubia utaandikiwa dhambi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 3 katika surati Hud, anasema istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, muombeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Leteni istighfari, lakini pia leteni toba. Pia hii ni amri. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ya 8 inayopatikana katika surati Tahrim anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya moja kwa moja. Na taubatan nasuha wanawazuoni wakaelezea wakasema ni ile toba iliyokidhi masharti matatu au masharti manne yaliyotangulia kuelezwa katika sehemu iliyopita. Hiyo ndio taubatan nasuha. Aya hizi ni kwa uchache ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tutubie. Lakini hadithi ya 13 katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, an Abi Hurairata, ni ile inayotokana na sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Qal, Abu Huraira amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, ninamuapa Mwenyezi Mungu, hakika ya mimi ninamuomba maghfira Allah jalla jalalu na natubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amehakikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehewa madhambi aliyoyatanguliza na yale aliyoyachelewesha, lakini bado alikuwa yuwatubia, yuwaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa siku zaidi ya mara 70. Vipi mimi na wewe ambao miili yetu imejaa madhambi, tunakosea asubuhi, mchana na usiku, basi tulitakiwa tufanye zaidi ya hivyo. Lakini hadithi ya 14, wa anil Agharri ibn Yasar al-Muzni radhiyallahu anhu, ni ile inayotokana na sahaba wa Mtume Al-Agharri ibn Yasar Al-Muzni radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Qal, sahaba huyu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani ziwe juu yake. Ya ayyuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, na mumuombe maghfira. Fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, hakika mimi mtume wenu ninatubia kwa siku mara 100. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Hadithi ya Bukhari inasema alikuwa akitubia mtume zaidi ya mara 70, lakini hadithi ya Muslim inasema alikuwa akitubia mara 100. Muhimu kama mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia, vipi mimi na wewe? Mpaka hata siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwa Ummu Aisha mkewe, usiku alisimama akiswali mpaka miguu yake ikawa inavimba. Bibi Aisha anamwambia, wafanyaje ya Rasulullah? Kwa nini ujitese hivyo na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi uliyoyatanguliza na yale uliyoyachelewesha? Lakini jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa, afala akunu abadan shakura, sitakiwi kuwa ni mja mwenye shukurani. Alikuwa akifanya hivi kushukuru kila alichotendewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi mimbabi aula, katika mlango uliokuwa bora, kwa kuwa hatujasamehewa kama alivyokuwa amesamehewa Mtume, hatujahifadhika na madhambi kama alivyohifadhika Mtume, tufanye zaidi ya hivyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuonea huruma tukaweza kuipata janna yake. Lakini hadithi ya 15, wa an Abi Hamza, ni kutokana na Abi Hamza Anas ibn Maliki al-Ansari. Huyu ni Anas ibn Maliki wa Kiansari, huyu khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahu afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuifurahia mno toba ya mja wake. Min ahadikum saqata ala ba'irihi, kuliko mmoja wenu aliyempata ngamia wake. Waqad adallahu fi ardhin falatin, baada ya kuwa ngamia huyo alikuwa amempotea katika ardhi ya jangwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Chukulia mfano, wewe umekwenda safari, umefika jangwani, kule unakokwenda ni mbali, kule unakotoka ni mbali, kisha ukampoteza mnyama ambaye ndiye unayemtumia kwa ajili ya safari. Baada ya kuhangaika sana, ukaja ukampata. Ile furaha ulionayo wewe kumpata mnyama wako uliokuwa umempoteza, basi furaha ya Mwenyezi Mungu pindi anapomuona mja wake katubia ni zaidi ya hiyo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Na ndio maana toba malipo yake ikawa ni makubwa. Kitubia kikweli, basi wewe unakuwa ni kama vile umezaliwa upya kutoka katika tumbo la mama yako, ikiwa utatubia kwa madhambi yote. Wa fi riwayatin li Muslimi, na katika riwaya ya Imamu Muslim hadithi hii imekuja hivi: Allahu ashaddu farhan bitaubati abdihi hina yatubu ilaihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufurahi mno kuifurahia toba ya mja wake pindi anapotubia kwake. Min ahadikum kana ala rahilatihi biardhin falati, kuliko anavyofurahi mmoja wenu ambaye alikuwa juu ya mnyama wake akisafiri akaenda mpaka katika ardhi ya jangwani, ardhi ya mbali. Fanfalatat minhu, yule mnyama akamchoropoka. Wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na juu yake kuna chakula chake na kinywaji chake. Yani juu ya yule mnyama kuna chakula chake na kinywaji chake.
Faaisa minha, huyu bwana akamtafuta yule mnyama hakumpata, ikafikia hadi ya kukata tamaa. Faata shajaratan, akauendea mti. Fadtajaa fi dhilliha, akalala ubavu katika kivuli chake. Kisha kata tamaa, anasubiri aliwe na mnyama huko porini au afe na njaa au afe na kiu, kwa sababu yule mnyama kisha kwenda na chakula chake na kinywaji chake, na kisha mtafuta, amekata tamaa. Faata shajaratan, akauendea mti. Fadtajaa fi dhilliha, akalala katika kivuli chake. Waqad aisa min rahilatihi, na hali ya kuwa amemkatia tamaa mnyama wake. Fabainama huwa kadhalika, basi katika ule muda ambao yeye alikuwa katika hali hiyo, idh huwa biha qaimatu indahu, tahamaki anaamka anamkuta yule mnyama yuko mbele yake amesimama. Fa akhadha bikhitamiha, akashika khatamu yake yule mnyama. Thumma qala min shiddati lfarhi, kisha akasema kwa furaha kubwa alionayo. Akasema maneno gani? Akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, E Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako mlezi. Akhtaa min shiddati lfarhi, amekosea kwa sababu ya ukubwa wa furaha. Yani ule ukubwa wa furaha umepelekea akosee, yani amuite Allah kuwa ni mtumwa, halafu yeye ndio ni Mola wake mlezi. Kakosea kwa sababu ya furaha. Sasa ukubwa wa hii furaha alokuwa nao huyu bwana mpaka akakosea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi unapotubia kwake anafurahi kuliko furaha hii. Kwa nini tusitubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema mwanawachuoni Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi hadha alhadithi, katika hadithi hii anasema ithbatu lfarhi lillahi subhanahu wa ta'ala, inathibitisha furaha kwa Mwenyezi Mungu. Fahuwa subhanahu wa ta'ala yafrahu wa yaghdhibu wa yakrahu, basi yeye Mwenyezi Mungu utakasifu ni wake na ametukuka, anafurahi na anakasirika na anachukia. Kwa Mwenyezi Mungu huwa anafurahi, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika, Mwenyezi Mungu huwa anachukia. Wa yuhibbu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anapenda. Lakin hadhihi sifatu laisat kasifatina, lakini hizi sifa za kufurahi, za kuchukia, za kukasirika, za kupenda sio kama sifa zetu sisi binadamu. Lianna Allaha yaqul, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kama mfano wake chochote, naye Allah ni msikivu mwenye uoni. Yani namna anavyokasirika, namna anavyochukia, namna anavyofurahi, namna anavyopenda, yani hakuna mfano wake. Na hii ni aya hii, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ni aya ya 11 katika surati Shura. Bal huwa farhun yaliqu bi'azamatihi, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi furaha inayofanana na utukufu wake, inayofanana na utukufu wake. Wala yushbihu farhul makhluqin, wala haiwezi kufanana na furaha ya viumbe. Hafurahi kama vile wanavyofurahi viumbe, kwa sababu hakuna kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi dalilun ala anna al-insan, na ndani yake kuna dalili ya kwamba mwanadamu idha akhtaa fi qawli min al-aqwali, pindi anapokosea katika kauli miongoni mwa kauli, walau kana kufran, hata kama kauli aliyoikosea ni ya ukafiri, sabaqa lisanuhu ilaihi, ulimi wake umemtangulia, fa innahu la yuakhadhu bihi, hakika yeye hawezi kuadhibiwa kwa kule kukosea, kwa sababu hakukusudia, kakosea kwa bahati mbaya. Hadithi ya 16, wa an Abi Musa Abdillahi ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahari, hakika Mwenyezi Mungu hukunjua mkono wake wakati wa usiku ili atubie aliyekosea mchana. Wayabsutu yaduhu binnahari, Wayabsutu yadahu binnahari, na hukunjua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musiu laili, ili atubie aliyekosea usiku, hatta tatlua shamsu min magharibiha. Utaratibu huu unaendelea mpaka pale jua litakapochomoza kutoka magharibi yake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Kwa nini? Wewe umekosea mchana, una nafasi ya kutubia usiku. Umekosea usiku, una nafasi ya kutubia mchana. Utaratibu huu utaendelea mpaka pale jua litakapochomoza kutoka magharibi. Leo jua linachomoza kutoka mashariki linaenda magharibi, lakini kitakapokaribia kiyama jua litachomoza kutoka magharibi litakwenda mashariki. Hapo hata ukitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuipokea toba yako. Hadithi ya 17, wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiwe radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha, yoyote atakayetubia kabla ya jua kuchomoza kutoka magharibi, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu atampokelea toba. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Hadithi nambari 18, wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yaqbalu taubata al-ibad au inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghar, hakika Mwenyezi Mungu huikubali toba ya mja maadhali tu roho haijafika kwenye koromeo. Roho ikishafika kwenye koromeo, mfano wa Firauni wakati anaangamizwa anasema nimemwamini Mungu wa Musa na Harun, anaambiwa alana waqad asaita qablu, unaamini hivi sasa na huko mwanzo ulikuwa umeasi. Roho ikishafika kwenye gharghar, hapo tena hata ukiomba toba Mwenyezi Mungu hawezi kuipokea. Omba ukiwa na fursa sasa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Waqala hasanun, waqala hadithun hasan, na akasema ni hadithi ambayo ina sifa ya hasan. Sahahahu al-Albani fi sahihi al-Jami'i, hadithi hii vile vile ameisahihisha mwanawachuoni Muhammad Nasiruddin al-Albani katika kitabu chake kinachoitwa Sahihu al-Jami'i katika nambari 1903 kaisahihisha. Kwa hiyo ni hadithi sahihi. Leo tutaishia hapa, lakini somo linalofuata itakuwa ni hadithi ya 15, 19 katika mlango huu huu wa toba. Tutakwenda nao mpaka pale tutakapoumaliza, kisha tuanze mlango mwingine. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, hizi darasa zina faida sana. Sasa ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoendelea kufaidika, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainabu Nyashishi, usiache kusubscribe, lakini pia unatakiwa ushare ili na wengine waweze kupata faida hizi. Utakuwa umejiwekea hazina fi dunia wal akhirah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiq. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.